Kulinda maeneo yanayochipukia au yanakuwa kwa kasi katika miji, Wizara imekwisha andaa mwongozo wa kusimamia uandaaji wa mipango ya uendelezaji wa makazi na ujenzi wa nyumba vijijini ambao unaelekeza namna ya kupanga makazi vijijini kwa kuzingatia vigezo vilivyoainishwa. Wote ni mashahidi ya kwamba tulikuwa na vijiji vya ujamaa ambavyo havikuwa vinatumia sheria ya mipango miji, lakini vilipangwa vizuri. Kwa sasa hivi kwa kasi ya ujenzi ya namna ambavyo vijiji vinakuwa kwa kasi, tumeweka mwongozo maalum ambapo sasa uendelezaji wa miji ile au vijiji vile ambavyo vinakuwa kwa kasi watazingatia mwongozo ambao umewekwa na wizara, ili hata inapofikia sasa mji umefikia au kijiji kimefikia kuwa katika hadhi ya kuwa kwenye mpango wa mipango miji, basi mnakuta mmeshawapanga vizuri na kazi inayokwenda kule ni swala la kupima na sio tena kuanza zoezi la urasimishaji. Wizara imeandaa mafunzo kwa wananchi kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa upangaji na usimamizi wa miji midogo katika maeneo ya vijiji. Kwa maana hiyo, wale viongozi walioko katika maeneo yale ya vijiji kwenye ile miji inayochukua kwa haraka watajengewa uwezo wa namna bora wa kusimamia maeneo yao katika ukuaji wake. Swala lingine ni swala la urasimishaji ambalo limekuwa likiendelea hapa nchini. Hivyo kwa kushirikiana na mamlaka za upangaji na sekta binafsi, ikiwa ni hatua ya kukamilisha programu ya kurasimisha makazi na kuzuia makazi yasiyopangwa. Programu hii ilianza 2013 na inategemea kuisha 2023. Baada ya muda uliopangwa kutekeleza programu hii ya urasimishaji kuisha, wizara itafanya tathmini ya mafanikio na changamoto za utekelezaji wa programu hii. Vile vile wizara inaendelea kusisitiza wananchi wote wanaoishi katika maeneo ambayo hayajapangwa kuendelea kushiriki kikamilifu katika zoezi la urasimishaji ambalo ukomo wake ni 2023 kama nilivyosema, ikiwemo pia kuchangia gharama za urasimishaji na gharama za hati ili waweze kurasimishwa katika maeneo yao na kupata hati miliki za viwanja vyao. Kuna wengi wanasuasua, hawako tayari kuchangia, hawashiriki vyema, lakini nawakumbusha zoezi hili linakuisha 2023. Kama utakuwa hujarasimishwa katika kipindi hicho na tathmini ikifanyika ukawa bado uko nje ya mfumo, manake tukiingia kwenye utekelezaji wa sheria namba 8 ya 2007 ya mipango miji, manake utakuwa umekumbwa na dhahma ambayo pengine inaweza ikakuletea shida. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa salama, uhakikishe umerasimishiwa na umepata hati yako sasa ili kuweza kuishi kwa amani. Wizara imejipanga vyema kuhakikisha kuwa inatatua na kudhibiti migogoro ya ardhi kwa kutumia njia mbalimbali na kuhusisha wizara za kisekta na wadau wa sekta ya ardhi. Njia hizo ni pamoja na kubadilisha nyaraka za upangaji, upimaji na umilikishaji ardhi kutoka analogia na kuwa dijitali kama nilivyosema, kama mpango wa muda mrefu katika kupunguza migogoro. Wote ni mashahidi, kwa njia tuliokuwa tunaitumia awali migogoro ilikuwa ni mingi, double allocations ilikuwa ni nyingi, upotevu wa ramani, pengine watu ramani zimepandana ilikuwepo, lakini tunapoingia katika dijitali ni wazi kwamba tunakwenda kumaliza migogoro hii. Na nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye katika maelekezo yake alisema hataki kusikia migogoro inaendelea. Mbali na maelekezo mengine aliyosema, lakini hakuna swala linalomkera zaidi kuona migogoro mingi inazidi kushamiri. Kwa hiyo tunapohamisha kutoka kwenye analogia kuingia kwenye dijitali, tutakwenda kukidhi mahitaji ya Watanzania, lakini ni hususan matamanio ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba migogoro ya ardhi inakwisha. Tunakwenda kuongeza kasi ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi. Kama nilivyosema mwanzo, wizara ni wasimamizi wa sekta hizo, lakini wanaohusika zaidi katika swala la kupanga, kupima na kumilikisha ni halmashauri zetu nchini. Kwa hiyo kama wajibu wetu wizara kusimamia, tutahakikisha tunasimamia zoezi hilo na kuona ya kwamba halmashauri sasa zinashika kasi katika kutekeleza takwa la kisheria ambao wao ni mamlaka za upangaji miji. Lakini lingine, tunakwenda kuimarisha madawati yanayoshughulikia malalamiko ya ofisi katika ofisi zetu za mikoa yanayoshughulikia migogoro ya ardhi. Wengi tunatambua migogoro hii imekuwepo, hata kama umesolviwa umekwisha, anapoingia kiongozi mpya mgogoro unaanza upya, na wote ni mashahidi. Tuna migogoro mingi ambayo tayari ilishatolewa maamuzi, lakini kila uongozi unapobadilika migogoro hiyo inaanza. Kwa hiyo tunakwenda pia kuwa na register za migogoro kote nchini ambazo zitakaa katika ofisi za wakuu wa wilaya.
Wakurugenzi pamoja na wakuu wa mikoa, ili unapoibuka mgogoro ambao ulishatolewa ufafanuzi, basi iwe ni rahisi kuwa na rejea na kuweza kuona. Rejista hizo zitaonyesha aina na hali ya migogoro pamoja na namna mgogoro huo ulivyoshughulikiwa. Kwa mujibu wa sheria ya Mahakama ya Ardhi namba 2 ya mwaka 2002 kifungu cha 22 kifungu kidogo cha kwanza, wizara ina wajibu wa kuanzisha mabaraza ya ardhi na nyumba katika kila wilaya, mkoa au kanda kwa kadri itakavyoona inafaa. Mpaka sasa tumefanikiwa kuanzisha mabaraza ambayo tuko nayo mpaka sasa yako 80, na hivyo kwa mwaka huu unaokuja tutaendelea kujipanga kukamilisha mabaraza 59 ya kipaumbele ambayo yatakwenda kukamilisha kuwa na baraza katika kila wilaya, baraza la ardhi na nyumba katika kila wilaya. Kwa hiyo mpaka sasa tunayo 80, kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha tunaanzisha yale mengine 59 kuweza kukamilisha takwa la kisheria.